Niliona mkubwa wetu mmoja wa kazi alishakuwa mchangamushi sana sana, nikasema mbona anabadilika? Mwenzetu mwaka ananiambia ndio, balimwambia iko na ugonjwa ya moyo, anapasha kuwa mtu wa kufurahi, anapasha kujijengea mazingira ya furaha, asikuwe kusema sema mingi wa kutomboka tomboka. Ba mama yangu, ba ndugu yangu, nilitafuta kuwapatia hii dawa. Tufanye angalisho sana na kusema sema mingi, kutomboka tomboka, na maandiko yanatuambia kuwa benye binatoka mtu njo binamtiaka unajisi, hapana bibi binamwingia. Yaani tunajileteaka hasara sana mkusema sema mingi. Ba mama zaidi munisikilize, ba mama yangu na bapenda. Kuko ba mama fulani bashaka niambia Damire kama habiyatoka. Yaani nasikia karo inavimba inavimba kama siyajibia swate fulani, kama ni mume kama ni nani, kama habiyatoka nasikia kasi na amani funi vitapiki vyote vyenye biko kuroho yangu. Ujue kama ile ndugu yangu mare inakuwa kama pepo yenye inakuwa inakutawala, unapaswa kuwa na maitrise de soi kama vile maandiko inasema kiasi. Sa uko nasema, sa uko najibiana. Mungu atusaidie tu, ni kuombeana, haiko rahisi. Unasikia kama mama wanasema, hey, utaona vyangu vikipanda, vya kwetu vikipanda, binini vikipanda. Wewe unakuwa unajikuta mara uko nasema, uko najibia, uko najibia. Roho Mtakatifu ananiambia siku moja, unadhani unajibiaka nani? Sasa uko nasema wewe peke. Utaona unaanza jibia, na unaanza jibia hata mbaya na uko wewe peke. Uko nasema na nani? Tufanye angalisho sana, ulimwengu wa roho mko vitu vya mingi sana. Tuwe na kiasi. Mungu atusaidie sana. Ili kusema sema kutomboka tomboka kila saa inatuleteaka hasara. Kwanza tunamkosea Mungu juu mtu kama hakose mbia mingi, lakini maneno ikikuwa mingi sana mtu anakuwa anakosa. Mungu atusaidie sana. Samani niko kukazi, niko kupoze, nasikia kusema hiyo message kuna mara itasaidia mtu fulani. Nimevizia sana wamama sababu ni wamama wengi ndio wamekwisha kunishuhudia vile. Ay, bana sikia kama roho iko na tokote, iko na yani mpaka jibie, mpaka vitapike, mpaka aseme. Tufanye angalisho. Mungu awabariki.